Now, in a major setback to Kenya's privatization agenda, the High Court in Kerugoya has stopped the planned sale of Mwea Rice Mills pending the hearing of a petition filed by local farmers. The rice processor is among dozens of state corporations earmarked for privatization under President William Ruto's economic reform plan. Now, but the court order puts that process on hold as Kirinyaga leaders led by Kenya Seed Company chairperson Wangui Ngirici call on the government to transfer its 55% shareholding to farmers themselves.
Kuna hii maneno ambayo imeingia ya kuuza kama kule Mwea wanataka kuuza Mwea Rice Mills, it has been put for privatization. Mimi nimesema kwamba the government must give the people of Mwea and the farmers of rice wapatiwe chance to buy hiyo factory kwanza. Even the government itself must also come in and help the farmers wanunue hiyo factory wakae nayo. If the government does not want to invest in it, let the farmers own it.
Kwa tumeenda kutafuta court orders za kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM ya mpunga kuuzwa na serikali, kwa sababu kwa huko kwa parliament ama bunge walipitisha parastatal 11 kiuzwe, na hii yetu ya MRM ni moja yapo. Kwa hivyo tunashukuru judge wa High Court ya Kerugoya kwa sababu amekupatia orders na kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM isiuzwe.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have a wonderful night.